Ndugu wapenzi watazamaji na wasikilizaji wa chaneli yetu ya Viva Africa, karibuni tena katika sehemu yetu ya 9 ya simulizi yetu ya safari yangu ya kuzimu. Naam, tunaendelea pale tulipoishia, na kama bado hujasubscribe chaneli yetu, tafadhali subscribe sasa. Waliendelea na safari yao ya kuelekea Tanga. Mioyo yao ilikuwa na hofu tele, kwani vile vitu alivyokuwa akivifanya Ramadhani havikuwa vya kawaida hata kidogo. Uchawi aliokuwa nao akiufanya ni ule uliozoeleka katika maeneo ya Kongo. Naam, kutoka Segerea mpaka Tanga hawakupata shida yoyote ile. Walipofika njiani, hata kabla kuingia mjini, wakateremka na kuchukua magari ya kwenda Handeni alipokuwa akiishi mzee Majoka, mzee aliyekuwa akisifika kwa uchawi Handeni nzima. Historia fupi ya mzee Majoka ambao nilipewa na Yusnat ni kwamba alikuwa mzee mpole sana kwa kumwangalia. Muda mwingi anaonekana ni nadhifu kiasi kwamba watu wengi walivutiwa na maisha yake. Alikuwa mtu wa swala tano. Kila alipoonekana kanzu kubwa ilikuwa mwilini mwake, kitendo kilichowafanya watu wengi kumuita jina la Ustaz. Ila baada ya kwenda kuhiji Maka akapewa jina la Alhaji Majoka. Mzee huyu alifanikiwa kupata watoto watatu wa kike, yani Rehema, Misilia na Fatuma, ambao alizaa na mkewe kipenzi mwenye asili ya Kiarabu aitwaye Sahili. Mzee Majoka alimpenda sana mke wake zaidi ya kitu chochote kile, na alikuwa mtu mwenye wivu kupitiliza. Kuna kipindi alipata taarifa kwamba kuna jamaa alikuwa akimmendea sana mkewe. Alipata taarifa kwa kipindi kirefu sana, na kuna kipindi aliambiwa kwamba tayari jamaa huyo aliyeishi kidogo da alifanikiwa kufanya mapenzi na mke wake huyo. Hivyo alichokifanya ni kwenda kumuonya kutembea na mke wake, tena kwa upole. Kijana yule alipingana naye sana, akamwambia kwamba hakuwa akitembea na mkewe, lakini kwa kuwa alimaanisha kile alichokisema, alimwambia kwamba asijaribu kufanya hivyo, kwani yeye ndiye aliyemtolea mali na kumuoa. Kijana yule aliyejiita mtoto wa town hakukoma, pamoja na kuambiwa na mzee Majoka, akawa anaendelea kutembea na mke wa mzee yule. Mzee Majoka hakumlaumu mkewe. Maisha aliyokuwa akijiweka kijana huyo kwa pale kijijini, ilikuwa ni lazima kwamba mwanamke yoyote yule kuvutiwa naye. Hivyo alichokifanya ni kumfuata tena na kumwonya. Mzee, hivi kweli unavyoniona ninaweza kutembea na mkeo bibi mzima? Aliuliza mtoto wa town aliyependwa kujiita kwa jina la Diamond kutokana na jinsi nywele zake alivyokuwa akiziweka na nguo alizokuwa akizivaa. Najua mke wangu ni mzee, lakini nakuomba kama unatembea naye acha mara moja. Sipendi masiara kabisa, alisema mzee huyo kwa sauti ya upole, lakini kwa mbali iliyojaa ukali. Baada ya siku mbili watu hawakujua kitu gani kilitokea, lakini kuna siku taarifa zikasambazwa kwamba kijana yule amenasiana na mke wa mzee Majoka chumbani. Siku hiyo ilikuwa balaa. Taarifa zilisambazwa sana kijijini hapo na watu kuelekea kule kulipokuwa na chumba cha kijana yule. Kweli wakawakuta wawili hao wakiwa wamenasiana. Hii ni tego jamani, hii tego, alisema mwanakijiji mmoja. Mtoto wa tauni akawa analia tu. Alijaribu kuomba msamaha, lakini hakukuwa na mtu aliyemsaidia, kwani mtu aliyeweka tego alikuwa ni mume wa mwanamke huyo, yani mzee Majoka. Ikabidi watu kwenda kumwita mzee Majoka. Alipofika na kuwakuta watu wale wakiwa kwenye hali ile, akashangaa sana, kwani aliwahi kumfuata kijana huyo mara mbili na kumwambia kuhusu mke wake, lakini alipinga kwamba hakuwa akitembea naye. Ilikuwaje leo hii wawe wamenaswa? Mzee, naomba unisamehe, alisema kijana yule huku akilia kama mtoto. Kwa kosa gani? Kutembea na mkeo. Naomba unisamehe. Wewe si ulisema utembei naye, sasa imekuwaje? Mzee, naomba unisamehe. Mzee Majoka alikataa, akaondoka chumbani hapo huku akiacha watu wakiangalia. Watu wale wengine walikuwa wakicheka, lakini wengine wakisikitika. Wazee wa kijiji hicho wakaamua kumfuata mzee huyo na kumwombea msamaha kijana huyo. Kwa shingo pande akakubali, hivyo akawanasua kwa kutumia madawa yake. Kuanzia siku hiyo kijana huyo akahama Handeni na kuhamia Tanga mjini. Ukiachana na hilo, pia kulikuwa na kijana mwingine ambaye alikuwa akimmendea sana binti wa mzee huyo, Misilia. Kila alipokuwa akienda kuchota maji alikuwa akimfuata nyuma kama mkia. Alimpenda sana na hivyo kujaribu kutupa ndoana yake. Misilia akanasa na hivyo kuanza uhusiano na kijana yule aliyeitwa kwa jina la Saidi. Ila kijijini hapo aliamua kujiita Side Mnyamwezi.
Baada ya kufanya mapenzi na Misilia, hatimaye binti huyo akapata ujauzito. Nyumbani walipomuuliza, akawaambia kwamba ilikuwa ni ya Side Mnyamwezi. Kijana huyo akaitwa na kuulizwa juu ya mimba ile, akakataa kata kata na kusema kwamba haikuwa ya kwake, kwani kama ingekuwa yake ingekuwa tumboni mwake. Hiyo sio yangu. Kama ni yangu anipe sasa, mbona nao yeye, alisema Side Mnyamwezi kwa nyodo sana. Watu wote walikuwa eneo hilo wakaanza kucheka. Mzee Majoka aliumia sana. Kwa hiyo unataka akupe? Ndiyo. So umesema yangu, nipeni, alisema Side huku akipiana tano na marafiki zake waliokuwa kijiweni. Mzee Majoka hakuongea sana. Alichokifanya ni kwenda chumbani na kujifungia. Hakutoka siku nzima. Kesho asubuhi akasikia watu wakigonga hodi kuhitaji msaada. Alipofungua mlango akaambiwa kwamba kijana yule Side Mnyamwezi amevimba tumbo na alikuwa akilia huku akilitaja jina la mzee Majoka. Alichowaambia ni kwamba alitaka kumuona huyo Side. Wakaenda kumuita Side. Alipomuona mzee huyo tu akaanza kulia huku akimwomba msamaha. Nini tena? Aliuliza mzee Majoka. Naomba unisamehe mzee, ile mimba kweli ni yangu. Ndio ni yako na ndio maana nimeleta kwako, alisema mzee Majoka. Naomba unisamehe mzee, sitorudia tena. Kwani umenikosea? Mzee, naomba unisamehe. Siku hiyo Side alilia sana, aliomba msamaha na mwisho wa siku mzee huyo akamsamehe na mimba kurudi kwa Misilia, huku akimwonya kijana huyo kwamba kama hatoelea mimba ile angemrudishia tena akae nayo. Kuanzia siku hiyo jina la mzee Majoka likavuma, akajulikana Handeni nzima kwamba alikuwa ni mzee nuksi ambaye hakukopesha. Yeye alikupa cash endapo tu ungemletea masiara. Kuna mambo mengi ambayo aliyafanya katika wilaya hiyo ya Handeni ambayo ilithibitisha kwamba alikuwa ni nuksi. Uchawi wake huo ukamfanya kila siku usiku kwenda makaburini. Kazi yake kubwa ilikuwa ni kufukua maiti na kuchukua viungo. Hakukuwa na mtu aliyekuwa akijua kwamba uchawi wa mzee Majoka ulikuwa mpaka ule wa kupaa na ungo usiku. Mara kwa mara alikutana na wenzake katika vikao vyao hasa vya wachawi, na wakanda wa pwani huo walipanga mikakati yao jinsi ya kuwaroga watu mbalimbali na kusafiri kwa ungo kuelekea sehemu tofauti tofauti. Japokuwa kulikuwa na wachawi wengi, lakini katikati ya wachawi wote wa kanda ya pwani hasa Tanga, hakukuwa na mtu aliyekuwa mchawi zaidi ya mzee Majoka. Mzee ambaye alikuwa akifuatiwa na wazee wawili, Hamisi na Maliki, alijili na kupambana kwa ajili ya Ramadhani, ambaye aliyekuja hapo kutaka kupambana na kwa ajili ya Ramadhani. Walipofika Handeni wakapokelewa na mzee Majoka ambaye alikwisha pewa taarifa juu ya ujio wa watu hao. Kwa mwonekano alikuwa ni mzee huyo. Kwa mwonekano aliyokuwa nao mzee huyo, mzee Hamisi hakuamini kama angeweza kuifanya kazi yake, kwani anaonekana kuwa mpole mno. Asilimia kubwa ya wachawi huwa hawana sura za kipole. Wengi wao wanakuwa kama watu wenye roho fulani chafu. Unaweza kujua kwamba mzee fulani ni mchawi unapomwona au kubishana naye. Mara nyingi unashikwa na hofu. Mchawi anajulikana hata kama atakuwa katika hali gani. Wengi wanakuwa na mwonekano tofauti na huwa wasiojali sana. Ila kwa huyo mzee Majoka alionekana kuwa tofauti sana kabisa. Ndiye huyu? Aliuliza mzee Hamisi. Ndio mwenyewe, unamwonaje? Tumekuja kupoteza muda, anaonekana haiwezi kabisa kazi hii, alisema mzee Hamisi. Imani yake haikuwa kubwa kabisa kwa mzee huyo hata kidogo. Wakaondoka na kuelekea nyumbani kwa mzee Majoka. Njiani kila mtu alikuwa akizungumza kwa furaha tele kitendo cha kupokea ugeni huo. Mzee Majoka alihisi kuthaminiwa mno. Njiani kila mtu aliyekuwa akiwaangalia watu hao alijua tu kwamba walikuwa wachawi, kwani walitangulizana na mtu aliyekuwa balaa kwa kuroga mtaani hapo. Hakukuwa na watu waliowasogelea, na hata wale ambao kwa bahati mbaya walijikuta wakiwa karibu yao walitoa salama kuoga na kuendelea na mambo yao. Walipofika nyumbani, mzee Majoka akawakaribisha na kuingia ndani, ambapo moja kwa moja mazungumzo yao yakaanza. Mna shida gani? Mmekuja kutafuta nini? Aliuliza mzee Majoka. Unamwona huyu rafiki yangu? Ndiyo, amekutana na maswaiba, si mchezo, alisema mzee Maliki. Maswaibu gani? Kuna mtu anamsumbua sana, alikuja kwangu nikataka kumsaidia ila nikachemka kabisa, alisema mzee Maliki.
Umechemka nini? Yule jamaa anatumia uchawi wa magharibi. Magharibi? Aliuliza mzee Majoka huku akishtuka. Ndiyo, alishusha pumzi mzee Majoka. Vipi tena? Na wewe unaushindwa? Haha. Tangu lini umeona nimeshindwa kitu? Hakuna kitu kama hicho, alisema mzee Majoka kwa kujiamini. Basi tufanye kazi, hakuna tatizo. Kuna sehemu nataka twende, huko kuna dawa zangu hatari sana. Haijalishi kama ni wa magharibi au wapi, alisema mzee Majoka. Kidogo mzee Hamisi na Maliki wakashusha pumzi kwa furaha. Tayari walijiona kushinda juu ya kile kilichokuwa kikiwatatiza. Kitendo cha mzee huyo kusema kwamba hakukuwa na uchawi wowote uliokuwa ukimshinda kukawafariji na kuona kwamba waliukaribia ushindi. Alichokifanya mzee Majoka ni kuinuka akaenda chumbani kwake na kujiandaa tayari kwa safari kuelekea porini, ambapo huko ndipo kulipokuwa na madawa yake ambayo alikuwa akiyategemea kwa kufanya kazi kubwa. Umeona, nimeona huyo kiboko, alisema mzee Hamisi. Hakukuwa na haja ya kuona matukio aliyoyafanya maneno aliyoyafanya. Maneno ya kudharau uchawi wa magharibi tu kulimpa uhakika kwamba angeweza kupambana na Ramadhani. Mzee Majoka alichukua dakika 20 kujiandaa. Baada ya hapa mlangoni, mlango ukafunguliwa. Twendeni, alisema mzee Majoka. Mzee Hamisi na Maliki wakashtuka. Hilo ndilo tukio la kwanza alilolifanya. Alitaka kuonyesha kwamba alikuwa kiboko ya wachawi wote. Alifungua mlango na kuingia chumbani. Alipotoka hakuwa akionekana. Kitu walichokiona mzee Maliki na Hamisi ni mlango kufunguka, lakini hakukuwa na mtu. Na ghafla wakasikia sauti ikiwaambia waondoke. Walishtuka mno sana. Sauti walisikia ilikuwa ni ya mzee Majoka, ila mwenyewe yupo wapi? Kila walipoangalia hakukuwa na mtu yoyote yule. Wakazidi kuogopa kwa kuona uchawi wa mzee huyo ulikuwa balaa. Aliguna mzee Hamisi. Hapo hapo mzee Majoka akatokea na kuanza kucheka. Alicheka kwa sauti kubwa. Wazee wale wawili walikuwa wakiogopa. Si kwamba hawakujua kwamba mchawi alikuwa na uwezo wa kupotea, ila kwa mchana kwao ilikuwa ni kitu kingine cha ajabu. Mara nyingi sana wachawi walikuwa wakipotea nyakati za usiku na sio mchana, na ndio maana wengi wanaoshikwa mchana huwa wanashindwa kupotea. Leo hii walikutana na mchawi aliyekuwa na nguvu ya kupotea hata mchana. Hiyo ilitosha kuonyesha kwamba mzee huyu Majoka alikuwa na moto wa kuotea mbali. Huyu atamweza, alijikuta akisema mzee Hamisi kwa sauti kubwa, huku akionekana kuwa na furaha. Wakatoka nyumbani hapo, huku mzee Majoka akiwa amebeba mfuko wake wa rambo ambao ndani yake kulikuwa na vitu vya kichawi alipotaka kuifanyia siku hiyo. Naam, kazi yake ilionekana kuwa sio kubwa, ilikuwa ya kawaida mno, na aliwapa uhakika kwamba ingewezekana kufanyika kwa haraka sana, kiasi kwamba wasingeamini kama ingeweza kuwa hivyo. Mzee Hamisi alizidi kufurahi. Aliendelea kumwamini mzee Majoka kwamba kila kitu kingekuwa poa kwa upande wake. Waliendelea kupiga hatua. Walipofika kama umbali kutoka mita 100 kuingia ndani ya pori hilo ambalo mzee Majoka alisema kwamba kulikuwa na uchawi wake, wakaanza kusikia sauti kubwa ya mawimbi ya bahari. Hiyo ikawashangaza sana. Upande ule walikuwa wakielekea hakukuwa na bahari. Bahari ilikuwa mbali kabisa, tena huko nyuma. Sasa ilikuwaje sauti ya mawimbi ya bahari ikisikika tena ikitokea mbele yao? Hakutaka kujiuliza sana, wakahisi kwamba inawezekana ni sauti za matawi ya miti ambayo yalikuwa yakipigwa na upepo. Wakazidi kusonga mbele. Walipofika sehemu ambayo ilitakiwa kuwa na pori, wakapigwa na mshtuko. Mbele yao hakukuwa na pori kama walivyotegemea, bali kulikuwa na bahari kubwa ilikuwa ikipiga mawimbi makubwa kiasi kwamba wakashtuka. Imekuwaje? Mbona bahari? Aliuliza mzee Hamisi kwa mshtuko. Hata mimi nashangaa, huku kuna pori, nashangaa kuona bahari. Au tumekwenda upande wa bahari bila kujijua? Aliuliza mzee Majoka, huku naye akiwa na mshtuko mkubwa. Wazee wangu, wala hatujakosea njia, tumekuja kule kule aliposema kwamba kuna pori, ila hiki kinachoonekana ni yule mzee wa magharibi, alisema mzee Maliki. Hapo hapo wakaanza kupata picha. Hata mimi nimehisi hivyo. Nafikiri inatakiwa kuanza kazi, lakini itawezekanaje na wakati dawa hatujazipata? Aliuliza mzee Majoka. Alionekana kuchanganyikiwa. Kwa hiyo huyu ni Ramadhani? Aliuliza mzee Hamisi. Ndiyo, alijibu mzee Maliki. Hali ya mawimbi yale ikaanza kubadilika, yakaanza kupiga kwa kasi kidogo, na kadri muda ulivyozidi kuongezeka na ndivyo walivyozidi kupiga. Ghafla, huku wakiwa wanaangalia mawimbi yale, hapo hapo mawimbi makubwa ya bahari Ile yakaanza kuja walipokuwa tena kwa kasi kubwa. Wakaogopa, kwani uchawi wa Ramadhani ulionekana kuwa ni tishio mno. Wakajiandaa kukimbia, kwani nayo mawimbi yaliongeza kasi kuwafuata. Ndugu wapenzi watazamaji, naomba karibuni katika sehemu nyingine itakayofuata katika sehemu ya 10. Pia msisahau kusubscribe channel yetu.